Kwa jina naitwa Godfrey Birago, ni mkurugenzi mtendaji katika kampuni ya Kogatende Serengeti Safari. Tunapenda kuwasilisha changamoto zetu ambazo tunazipata katika biashara hii ya utalii. Kwa maana ya kwanza kabisa, mimi nafurahia uwepo wa kufanya biashara katika kitovu cha utalii kwa maana ya Serengeti Mugumu. Ni eneo ambalo ni potential sana katika utalii, lakini kwa muda mrefu sasa naona Mugumu imesahaulika. Sambamba na hayo, tunaona kabisa kwamba watu wa Mugumu wanatamani sana kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo pia wanaweza kupata faida kwa kuwauzia watalii, kwa mfano maziwa. Tutumie fursa hii ya kuwepo kwa haya maonyesho kwenda kutangaza biashara zetu, lakini si uwe na biashara tu kwenda kuhudhuria maonyesho, isipokuwa hata kwa wale ambao wanaenda kuangalia hizo biashara wajitokeze kwa wingi ili waweze kuona fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Mara. Hiyo itajenga urafiki wa karibu wa mahusiano ya kibiashara kati ya wafanyabiashara na wanunuzi wa hizo biashara. Moyo wa mahusiano ya karibu, kwa sababu pale unapokuwa unatamani kuwa na bidhaa fulani lakini hujui ni namna gani ya kuipata, unapoona wahusika moja kwa moja inakujengea uwezo wa kuweza kupanga bajeti ya kuweza kupata bidhaa husika. Kwani bidhaa nyingi siku hizi pia kunakuwa kuna middleman. Middleman anaweza akafanya biashara ikawa nzuri ama ikawa mbaya, lakini wewe binafsi unapowaona wahusika moja kwa moja ni rahisi kuweza kufanya biashara katika namna ya kujua namna gani ya kufanya manunuzi, namna gani bora ya kuwa na bidhaa husika.